Asifiwe. Wema na fadhili za Bwana zinatutosha katika maisha yetu, atabaki kuwa ni Mungu. Haijalishi dunia itatuwasemaje, haijalishi mambo tunayosikia, haijalishi mambo ambayo yanatokea, lakini Mungu atabaki kuitwa Mungu. Haijalishi umeteseka kiasi gani, haijalishi umepitia nyakati ngumu za kuumiza na kukatisha tamaa kiasi gani, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba mambo yote yanatokea katika mapenzi ya Mungu. Hakuna jambo hata moja ambalo linatupata au linatokea nje ya kusudi la Mungu. Na lengo la Mungu si kutuumiza au kutuangamiza, lakini anataka kutuhakikishia uimara wetu kwake. Yaani katika vitu vyote tunavyovipata au katika vitu vyote tulivyo navyo, anataka utukufu umrudie yeye. Hatamani mtu yoyote ajichukulie utukufu, lakini utukufu anataka umrudie yeye. Nilipokuwa nikisoma kitabu cha Matendo, naona kwamba kuna mtu mmoja alikuwa ni mchawi na yeye alikuwa anajiita ni Bar-Yesu kwenye kitabu cha Matendo. Tunaona huyu alikuwa akimdhihaki Mungu, akifanya matendo ambayo Mungu hayapendi, na tunaona ni nini kilichomtokea. Lakini hata kwa mfalme Herode yeye mwenyewe pia alijaribu kuchukua utukufu, na tunaona nini kilichomtokea. Kwa hiyo hata siku moja Mungu hatamani kuona utukufu wake unachukuliwa na mtu yoyote. Haijalishi amekufanikisha kiasi gani, haijalishi anakupitisha katika nyakati ambazo hazieleweki kwako wala kwa watu wanaokutazama kiasi gani, lakini anachotamani katika mambo yote tumrudishie utukufu yeye. Tunajifunza mtumishi wa Mungu Ayubu alipitia mambo mengi sana, lakini bado katika yote alizidi kurudisha utukufu mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anatamani watu ambao watakuwa siku zote wakiendelea kurudisha utukufu kwake. Haijalishi ni changamoto au ni furaha, maisha ya furaha unayopata, lakini yeye anachotamani ni utukufu umrudie yeye. Neno la Mungu linatukumbusha kwamba tutapata tu mazuri na uzio utampata nani? Kwa hiyo bado tunatakiwa tukumbuke kwamba yote yako katika mapenzi ya Mungu. Tumepata mazuri, utukufu na heshima umrudie Mungu. Tumepata mabaya, utukufu na heshima umrudie Mungu. Mungu hatamani hata siku moja mioyo yetu isononeke. Mungu hatamani hata siku moja tuchukue utukufu wetu au tujisifu kwamba tumepata vitu kwa akili zetu na fahamu zetu, lakini anatamani katika nyakati zote ngumu au nzuri turudishe utukufu kwa Mungu. Tunaona kuna faida ya kurudisha utukufu kwa Mungu katika yale yote ambayo anatupata. Umepata heri, rudisha utukufu kwa Mungu. Na unaporudisha utukufu kwa Mungu, maanake Mungu anaendelea kufanyia zaidi na zaidi na zaidi. Umepata jambo ambalo linakusononesha na kukuhuzunisha moyo, endelea kurudisha utukufu mbele za Mungu. Ni kweli kwa akili za kibinadamu mambo yanatupata, yanatuumiza mioyo yetu, yanasononesha mioyo yetu, lakini hatupaswi kurudi nyuma, hatutaki kurudi nyuma. Tunatakiwa tusonge mbele, tuendelee kumlingana Mungu, kwa sababu katika yote yanayotokea yapo katika mapenzi ya Mungu, na Mungu ndiye ameruhusu kwa sababu yake maalum. Tunajifunza kwa mwanamke, kwa yule aliyekufa katika kile kitabu cha